Najua wengine pangine wako kwa biashara tayari, ni pesa ya kuanzisha biashara. Biashara yako ikikua, tuna pesa zile serikali pia imetenga ambayo wewe unaweza kwenda pale na hiyo pesa ukope na ikusaidie kunawiri biashara yako. Tuna Hustler Fund ambayo nyinyi mnajua, na ukiwa najua nyinyi wengi wenu mko katika Hustler Fund, si ndio? Nione wale wa Hustler Fund wako hapa. Hustler Fund, wale wamekopa Hustler, oh, ni wengi. Basi hiyo una nafasi ukianza biashara yako, ukisema hii pesa ni chache, uko na nafasi ya Hustler Fund, una Women Fund, una Youth Fund, na ukiendelea sana, tuna nafasi kukopa mkopo wa shilingi milioni 20 kutoka Kenya Industrial Estate kwa sasa, ukiwa biashara yako ni kubwa kabisa. Kwa hivyo serikali imenyorosha mambo yake ya wewe kupata pesa ya kufanyia biashara. Na biashara ukianza vile mmefundishwa, discipline ni kitu ya maana, commitment ni kitu ya maana. Ujue ya kwamba na ujue hiyo biashara ambao unafanya. Mimi nataka pia nichukue nafasi hii kwa shukuru wale ngao officials, ma chiefs, assistant chiefs wote wametusaidia, hata nyinyi kuja hapa mumekuja nao. Hao ni watu wa muhimu sana kwa hii project, watakuwa wanamfuatilia kule kuona vile mnaendelea na hii biashara na kuprovide enabling environment ya nyinyi kufanya hii biashara ambayo mtaendelea, na watakuwa wanaleta reports mkienda mentorship hii ya miezi 2, mkirudi training nyingine ya siku 3, bas hawa ma chiefs na assistant chiefs mtakuwa mnatembea nao waone kwamba you do business in a peaceful environment ili muendelee vile inatakikana. Najua nyinyi miaka zijazo tutakuwa na millionaires hapa, tutakuwa na billionaires hapa. And greet your friend, say you will be a millionaire soon. Greet your friend to say I will be a millionaire soon. Si ndio? Bas, na mjue ya kwamba mwisho, mjue ya kwamba hii project ilikuwako kuanzia 2016 up to 2021. Project kama hii ilikuwa inaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project. Na ilikuwa hapa Machakos, ilikuwa kule Kitui, haikuwa kule Makueni. Lakini hakuna watu ambao walikuwa wanajua hii project iko mpaka wakati rais wetu ambaye alichukua uongozi wa nchi hii na akaona hii mambo iwe wazi, ifanywe wazi. Ndio kwa sababu wewe kufanya application yako umefanyia kwa mtandao. Hakuna mtu yoyote ambaye amekuleta hapa. Wewe hujaenda kwa mheshimiwa wako kufika hapa. Sasa hii project ni ya wazi, kila Mkenya, kila youth Kenya mzima wamepewa equal chances kukua kwa hii project, na wale ambao wamepaki, we are hopeful, na tumeomba rais hii mpango uendelee, wale wamepaki mwaka ujao na pia watapata nafasi ya kuendelesha mambo yao ya biashara. Najua nyinyi mkianza biashara ikinawiri, pia mtaandika Wakenya wengi kwa biashara zenu, ni tutakuwa na Wakenya wengi ambao watakuwa na pesa mifukoni. Mimi namtakia heri na baraka mkifanya biashara yenu, si ndio? Basi kwa hiyo sasa nataka nimkaribishe Professor Deputy President, His Excellency Professor Kithure Kindiki.
Ikibamba sana basi Selector cheza doba once.
Fire! Fire! Your Excellency, kidogo tu.
Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh.
Sema fire! Sema fire!
Salala. Unajua hii sijuani nayo sana. Machakos hoi. Makueni hoi. Kitui hoi. Hii mradi ya Nyota ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto amefanya kitu mzuri kuletea vijana pesa ya biashara. Rais Ruto amefanya kitu kizuri kuleta mradi wa kupatia vijana pesa ya biashara. Kwa hivyo Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee, Rais Ruto aendelee.